Tabora, karibu Toronto.
Hatupendi mwanafunzi amiliki simu akiwa shuleni hapa, kwa sababu ni kisaidizi cha utovu wa nidhamu na ni kiunganishi cha mambo mengi ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo ni marufuku mwanafunzi kumiliki simu akiwa shuleni. Tuendelee kuwa wakali kusimamia nidhamu ya shule, na hilo wala hatufanyi mchezo. Tunasimamia sheria, taratibu na kanuni za shule.
Ni kauli ya mkuu wa shule ya sekondari Unyanyembe Luteni Kanali Albinus Pasco Komba katika mahafali ya 31 ya kidato cha 4 2025, ambapo jumla ya wahitimu 80 wanaagwa mahali hapa kabla ya kufanya mtihani wao wa mwisho hivi karibuni.
Tangu tujiunge na shule hii tukiwa kidato cha kwanza, tumefanya majaribio na mitihani ya mara kwa mara, jambo lililotusaidia kuongeza taaluma yetu, kwani kwa mwaka huu tuliweza kufanya mitihani ya Umoja wa Shule zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania bara na visiwani, na tumeibuka kuwa nafasi ya pili kati ya shule 11 kwa mwaka 2025. Tuna imani katika mtihani wetu wa taifa tutafanya vizuri zaidi.
Unyanyembe Sekondari ni moja kati ya shule 11 nchini Tanzania zinazomilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambapo licha ya sheria, kanuni na taratibu zinazowanoa vijana hawa kufanya vizuri katika masomo yao, swala la michezo na burudani katika kuchangamsha akili linapewa kipaumbele katika mahafali haya. Kikundi hiki cha gwaride la vijana wa kidato cha kwanza na cha pili kilifanya eneo hili la mahafali kutulia na kufuatilia kwa makini amri iliyokuwa inatolewa na kiongozi wa kikosi hiki. Na kisha mkuu wa shule hii Luteni Kanali Albinus Pasco Komba anawaomba wazazi kuwa mstari wa mbele katika kuchangia huduma ya chakula cha mchana kwa watoto wao wa kutwa ili kuongeza ufanisi na uelewa kwa wanafunzi kutokana na muda wa ziada wanapokuwa mahali hapa.
Tunaendelea kuimarisha idara za masomo kwa vifaa, vitabu na kemikali kwa masomo ya sayansi, lakini pia tunawafundisha wanafunzi kwa kutumia muda wa ziada kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 11 jioni. Kwa hiyo niwaombe wazazi na walezi tuwaruhusu watoto washiriki masomo ya ziada kuanzia saa 9 mpaka saa 11 jioni. Uongozi wa shule unatoa zawadi na motisha mbalimbali kwa walimu na wanafunzi. Nitumie fursa hii kuwaomba wazazi na walezi, tunasuasua sana kuwahudumia wanafunzi wetu wa kutwa chakula cha mchana ambao wako tayari kuchangia, idadi yao sio nzuri sana. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wazazi na walezi tuchangie chakula cha mchana wanafunzi wa kutwa. Kwa wanafunzi wa bweni nilionao hakuna tatizo, wanapata milo yao yote. Lakini wakutwa, wanafunzi wa kutwa inapofika saa 4, saa 6, saa 8 kama hana chochote tumboni, kwa kweli kusomaji unakuwa ni mgumu. Tawalaumu bure hao watoto. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi na walezi tuchangie chakula cha mchana kwa wanafunzi wa kutwa.
Joyce Jackson ni miongoni mwa wazazi wenye watoto wao mahali hapa. Anaona fahari kwa mwanaye kusoma katika shule hii ya jeshi na kufanya vizuri kimasomo na nidhamu ndani na nje ya shule.
Nimefurahi sana kama mzazi kwa sababu tunapowasaidia watoto tunataka wafanikiwe. Tunajiziki, tunalipa ada gharama kubwa. Mwisho wa siku ukiona mafanikio yaliyo ambayo unayatarajia inakuwa ni furaha. Na hii furaha naielekeza pia kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndo kila kitu, ndo mwezesha na amemwezesha yeye kufanya vizuri.
Mgeni rasmi katika mahafali haya, Brigade Kamanda Kanda ya Magharibi, Brigedia Jenerali Gabriel Elias Kwiligwa, aliyewakilishwa na Kanali Benjamin Lucas Kingamkono, kamanda wa kituo cha mafunzo Kalunde, anatoa neno kwa wahitimu, wazazi na walezi.
Lakini nne, tuendelee kuwa wazalendo wa taifa letu, tuipende nchi yetu, tupende na kuthamini kazi, ili baadaye tuwe raia bora wenye tija kwa taifa letu la Tanzania. Katika maisha yenu baada ya kutoka hapa, mkawe na hofu ya Mungu. Ni vyema kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika nia zenu njema, ndoto zenu na katika maisha yenu ya kila siku. Sisi wazazi tuna wajibu wetu tena wa msingi kabisa kwa vijana wetu wawapo masomoni. Tusifanye kama tumewatelekeza watoto hao kwa walimu. Kazi ya malezi bado ni yetu wote na walimu. Fuatilia maendeleo ya mwanao kwa kutembelea shuleni na kuonana na wahusika ili kujua mafanikio yake kitaaluma na kimtindo. Tukague kazi za watoto wetu wanazopewa na walimu. Je, mtoto anakuja na madaftari nyumbani ambayo wewe ulimnunulia? Je, madaftari hayo ameandika chochote? Tulipe ada kwa wakati ili kuondoa usumbufu. Mtoto kurejeshwa nyumbani anapoteza kipindi. Tuwe tunatenga muda kwa ajili ya kusema na watoto wetu huko majumbani, hasa wakati wa likizo. Tuwaase kuhusu mienendo isiyofaa na kujiepusha na wimbi la mmomonyoko wa maadili yetu ya Kitanzania na kukumbatia vitendo na tamaduni zisizofaa za kimagharibi.
Ahadi ya Sima Isa na Dennis Michael ni kuhakikisha wanaendelea kuwa raia wema huko waendako na kuendelea kuona fahari ya kuwa wahitimu kutoka shule zinazomilikiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ.
Kiukweli namshukuru sana mgeni rasmi kwa kutupatia elimu hii.
Almost mara miwili, miaka 2 mfululizo akiwa hapa, nadhani familia yao yote imepita hapa, lakini alikuwa siku kama ya leo alichukua tuzo zote za mashindano ya
Kwa mimi hapa na wenzangu tunaahidi tunaenda kuyaishi na kuyatekeleza hayo maisha aliyotuasa mgeni rasmi pamoja na mkuu wa shule.
Dhana ya kuogopa shule za jeshi ni kutokana na mitazamo na kusikiza maneno ya watu, lakini kiukweli ni shule kama shule zingine ambazo mwanafunzi anakuwa huru kufanya according to taratibu na sheria ambazo zinakuwepo katika shule zozote zile. Tatizo ni maneno ya watu wa nje ambayo yanafanya watu kuogopa, lakini ni shule kama shule zingine.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.